Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media, kama upo Tanzania, kama upo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na popote pale ulipo duniani, basi mimi nikwambie tu kwamba shukrani za kutosha kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima yote ya kimichezo. Na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya Simba Sports Club kupitia kwa mwekezaji na mfanyabiashara mkubwa barani Afrika Bwana Mo Dewji, Mohamed Dewji, ambaye kwa hivi sasa anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inapiga hatua kubwa zaidi kwenda mbele. Sasa kabla sija kujuza ripoti mpya kutoka kwa Mo Dewji ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mara baada ya kwamba Simba kwenye msimu wa mwaka 2022 2023 kuonekana kutopiga hatua yoyote ile ya kimaendeleo kwenye masuala mazima ya kisoka, kuanzia kwenye ligi ya ndani za ndani kwa maana NBC Tanzania Bara, michezo ya Ngao ya Hisani, Kombe la Mapinduzi, michezo ya FA na hata michuano ya kimataifa hususan Champions League. Mohamed Dewji amesema kwamba ni wakati ambao Simba sasa wamekwisha kupata somo muhimu namna gani ambavyo wanatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye ubora ambao wameutengeneza hapo awali, kinyume na inavyotokea hivi sasa kwa misimu miwili mfululizo, kwa msimu wa 2021 22, 2022 23, ambapo wamebaki kuwa pale pale. Wameshindwa kuvuka robo finali ya michuano ya Champions League, wameshindwa kuchukua kombe la NBC Tanzania Bara kwa msimu wa pili mfululizo. Maanake ni kwamba hii inaonyesha kwamba wasipo hufanya mabadiliko ya dhati wanaweza pia hata msimu unaokuja wakabaki pale pale au wakashuka chini zaidi. Sasa ameeleza wazi kwamba Simba imejipanga na yeye kama mwekezaji amejipanga kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wenye ubora, wachezaji ambao wataweza kuleta changamoto mpya ndani ya timu, lakini vile vile wachezaji ambao watakuwa ni chachu ya maendeleo ya Simba Sports Club na waweze kutimiza malengo yao waliokwisha kujipangia. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba kwa hivi sasa Simba amesha mtimua Augustine Okrah na tayari Ahmed Ali ambaye ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano naye pia amekwisha kutoa taarifa wazi kwamba wapo kwenye mchakato wa kuwapunguza wachezaji wanaoona viwango vyao vipo chini sana na wachezaji ambao wanaona kwamba huduma waliotoa ndani ya Simba Sports Club inatosha. Wapo kwenye huo mchakato na wakimaliza basi wanageukia katika harakati za kuongeza wachezaji wapya wa kimataifa na hata wale wanaocheza ligi za ndani, lengo likiwa ni kuimarisha kikosi ambacho kitawapa ushindi msimu unaokuja. Lakini pia mtazamaji, nikwambie kwamba Simba michuano ya kimataifa ameishia robo finali kama ilivyo kawaida, kwa sababu walitolewa na Wydad kwenye hatua ya kutafuta nusu finali. Lakini vile vile michuano ya ndani FA, ukiangalia FA walitolewa na Azam nusu finali. Ukiangalia kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Simba wao wameishia nafasi ya pili. Na hivi sasa jambo ambalo Simba angalau wanaweza akafurahi nalo ni Saido Ntibazonkiza ambaye yupo kwenye mbio za kuchukua Golden Boot au kiatu cha ufungaji bora kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambacho anagombeana na Fiston Kalala Mayele, na hivi sasa wote wamekwisha kutimiza mabao 17 mpaka ligi ilivyokuwa inatamatika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba wanahitaji maamuzi mazito kuanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia Hata kwa uongozi ikiwezekana kubadili mfumo wa kutokwenda kwa mazoea, kwa sababu soka la Afrika linakwenda kasi sana. Kwa hiyo ni vyema kuishi kwa alama na nyakati, lengo likiwa ni kuhakikisha maendeleo yanakuwa yanapatikana. Upande wa makocha, Simba bado hawajazungumza chochote kama wataendelea na kocha mkuu Robertinho, chini yake akiwepo Juma Mgunda, ama watafanya mabadiliko yoyote yale, bado hiyo taarifa haijatolewa. Na uwazi ni kwamba Robertinho amekuja Simba Sports Club kwa kuchelewa sana, kwa sababu amekuja katikati ya msimu, hata michuano ya kimataifa ikiwa ishaanza. Kwa kitendo cha kumhukumu labda kwa kumtoa inaweza isiwe vyema sana kwa upande wa Simba Sports Club, kwa sababu ukimtizama Robertinho anaonekana kuwa kocha mzuri na kocha mwenye malengo. Kwa hiyo ni vyema kuendelea kumpa muda ili aweze kujenga timu yake, na msimu unaokuja ndio uwe kama msimu wa kumfanyia judgment kama kocha mkuu. Yote kwa yote, mtazamaji wa Umela Media, wewe unaniambiaje au una maoni gani kuhusiana na Simba Sports Club, wafanye kitu gani ili waweze kupiga hatua mpya kwenye msimu unaokuja na kutobaki pale pale kama ilivyo kwenye misimu hii miwili mfululizo? Niambie eneo la kutolea maoni hapo lihusike na mambo yatakuwa vizuri kabisa mtazamaji. Shukrani sana kwa kuendelea kuiamini Umela Media.